Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea Dodoma ambako waziri wa maji Jumaa Aweso akiwa ameambatana na viongozi wengine ikiwemo mbunge wa jimbo la Chamwino Deo Ndejembi wamefika kijiji cha Dabalo wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma kujionea maendeleo ya mradi wa maji. Mradi huo unaotumia teknolojia ambayo ni mpya ya kwanza kutumika katika miradi ya maji hapa nchini ambayo inatengeneza bomba kubwa za plastiki. Teknolojia hii ni tofauti na iliyozoeleka kwenye tenki zenye ujazo mkubwa ambazo hutumia zege na kujenga kwa kutumia tofali. Sasa wataalamu wanasema viwango vya tenki za tofali na zege imeonekana kuwa ni ndogo na hazidumu kwa muda mrefu, ambapo muda wake ni miaka 10 hadi miaka 20, zikiwa na changamoto ya kuvuja, kuharibika kwa haraka. Hivyo serikali baada ya kujiridhisha imeanza kutumia teknolojia ya kisasa na imeanzia katika kijiji cha Dabalo Chamwino mkoani Dodoma. Mradi huu unatajwa kugharimu shilingi bilioni 907 na unatarajia kuhudumia wakazi wapatao 8134 na ulianza kutengenezwa rasmi tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 Julai ya mwaka 2022.
Niwape historia fupi sana ndugu zangu. Sisi wizara yetu ya maji tulipewa maelekezo na Mheshimiwa Rais kwamba hataki kusikia utekelezaji wa miradi ya maji unatumia muda mrefu sana. Sasa baada ya maelekezo yale bungeni, na ndio waziri pekee ambao nilisimamishwa na akaniambia ukizingua tutazinguana. Nadhani mlisikia. Basi nikasema acha nipite kwenye viwanda vyetu tuone namna gani tunaweza tukabadilisha teknolojia na kuhakikisha miradi ya maji inatumia muda mfupi ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Baada ya ziara yangu ile nilipita katika kiwanda cha Plasco na nikaona hii teknolojia. Sasa baada ya kuja huku nikakutana na mheshimiwa mbunge kuomba ombi lake lile, nikasema hii teknolojia niliyoiona kule Dar es Salaam kwenye kiwanda cha Plasco, hebu nianze kuiapply hapa Dodoma na kwenye sehemu ambayo ameiomba mheshimiwa mbunge. Plasco, kwa teknolojia ambayo niliiona kule na leo hii nimeiona hapa Dabalo, wanasema action speak louder than words. Mmeniheshimisha sana, mmemheshimisha sana rais wetu, kwa maana yale maelekezo ambayo ameyatoa miradi ikamilike kwa muda mfupi, nyinyi ndani ya wiki mbili tenki hili limekamilika. Hawa ni kuwapigia makofi mengi sana. Nataka nikuhakikishie tutawapa ushirikiano mkubwa, hasa hili eneo la vijijini, kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Plasco leo nimefurahi sana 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 sana. Plasco, narudia tena, mmetuheshimisha, mmemheshimisha mheshimiwa mbunge, mmeheshimisha rais wetu, mmekiheshimisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu maelekezo ambayo yametolewa na rais wetu nyinyi mmeyatekeleza kwa vitendo. Piga makofi mengi sana kwa Plasco. Kwa hiyo hii ni njia moja. Sasa twende tukachanje mbuga kuhakikisha maeneo mengi yanatumia teknolojia hii rahisi ili kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama. Mkurugenzi, asante sana. Edith, asante sana. Watumishi wote wa Plasco, asanteni sana sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, leo mimi nimekuja kujionea, lakini kikubwa niendelee kumshukuru sana mheshimiwa mbunge, mbunge wangu kwa jimbo hili. Sisi tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha wanadabalo na maeneo mengine yote ya jimbo hili la Chamwino wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza, kuhakikisha ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambayo tumeelekezwa kuhakikisha kwamba inatekelezeka. Kubwa ni waombe sana ndugu zangu, mradi huu ni mkubwa na umetumia fedha nyingi zaidi ya milioni 907. Niwaombe sana, wakati mwingine tunajisikia vibaya sisi viongozi kuona mtu amegombana na mumewe au amegongana na mkewe, anachukua panga anaenda kukata bomba la maji. Haiwezekani. Watu hapa wakiwa wameteseka kwa muda mrefu sana juu ya ukosefu wa maji. Leo hii mheshimiwa mbunge ameminyana kuhakikisha kwamba zinaleta fedha na mradi huu unatekelezeka. Huyo ambaye atakayetaka kuhujumu mradi huu, huyo si wa kucheka naye.
Kwa sababu ukicheka na nyenyele ambaye anakutambalia kwenye mapaja, wakati mwingine atakung'ata pabaya. Sisi hatuko tayari. Tunachotaka kuambia kwa yule ambaye anataka kuchezea miradi ya maji, tunataka tumwambie vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi yetu ya maji, tutashughulikia.
Nafasi hii kama mbunge wa jimbo hili la Chamwino kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa niaba ya wananchi hawa wa Dabalo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia fedha nyingi za kujenga mradi huu wa maji, lakini kwa kutupatia fedha nyingi sekondari, kwa kutupatia fedha nyingi katika kituo cha afya, kutupatia fedha nyingi kwenye barabara, kwenye umeme na maeneo mengine mengi katika kata yetu hii ya Dabalo. Shukrani zangu ni za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini nitumie nafasi hii vile vile kukupongeza wewe Mheshimiwa Waziri kwa sababu tunakuona kwenye runinga, na mimi kwa bahati ya kuwa naibu waziri niko serikalini na kuona ukifanya kazi kubwa kwa uchungu mkubwa wa Watanzania kuhakikisha unatatua kero ya maji kwa niaba yake Rais. Na nikushukuru tena kwanza kwa uungwana wako wa kunikubalia kunipatia mradi huu hapa Dabalo. Isitoshe tu kwa kupata mradi huu, lakini Dabalo tumekuwa wa kwanza Tanzania kupata teknolojia hii. Hii yote ni asante Mheshimiwa Rais, asante Mheshimiwa Aweso, tuwapigie makofi. Dabalo nayo iko kwenye ramani sasa kwamba Tanzania wa kwanza wapi? Dabalo. Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie nafasi hii kuwaomba wana Dabalo. Miradi hii inatumia pesa nyingi ya serikali, pesa zinazotafutwa usiku na mchana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuitunze, tutunze mabomba yetu ya maji, tusiyakate wala tusiyaibe. Nikiwa kule juu kwenye matenki na Mheshimiwa Waziri, nimesikia sikia watu wanasema, unajua haya matenki yanaweza yakipigwa msumari tu yanapasuka. Sawa, yanaweza yakawa yanapigwa msumari yanapasuka. Huyo mtu anayepanda kupiga msumari anatafuta nini? Kama sio kututakia wanadabalo tukose mradi wa maji, si ndivyo? Tutumie nafasi hii kulinda mradi huu. Tusimpe DC wetu jembe Gift Msuya na kamati yake ya ulinzi na usalama kazi ya kuanza kuja kutafuta nani kaharibu miundombinu. Sisi tuwe walinzi wa kwanza wa mradi huu wa maji ili nao uweze kututunza. Tumesikia kwenye taarifa matenki haya yanakaa miaka mingi, miaka 70 walikuwa wanasema plus miaka 70 yale matenki tuyatunze nayo yatutunze.
Mimi naitwa Ali Gulam Hussein, nimetoka kampuni ya Plasco, ni mkurugenzi wa kampuni ya Plasco. Hiyo teknolojia inaitwa Weholite. Tumeanzisha hiyo teknolojia kutoka miaka 2018 na tumeleta hiyo teknolojia kutoka Finland. Kuna kampuni inaitwa Uponor Finland. Kwa hiyo hiyo teknolojia tunaweza kufanya mambo mengi sana. Tunaweza kufanya bomba za maji taka, bomba za makaravat, matenki makubwa ambayo umeona hapa na kadhalika. Hiyo tenki ambayo tumeweka hapa Dabalo ina ujazo ya lita 150,000, lakini vile vile hiyo teknolojia inaturuhusu kuenda kwa capacity makubwa sana, zaidi ya lita milioni 1 pia tunaweza. Na installation time, as you can see hapa, tumeweza kufanya kwa wiki 2, na kama tenki inaweza kuwa kubwa hata ya lita milioni 1 tunaweza kufanya kwa mwezi mmoja peke yake.